Wateule wa Mungu hawa ni watu ambao wapo duniani wanaishi, nao wamechaguliwa na Mungu baada tu ya kumkubali Yesu Kristo kuwa ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wao wamekubali wokovu wa msalaba wa Yesu Kristo, hivyo wamesamehewa dhambi zao. Hao ndio wateule na wapo duniani wanaishi, na naamini Bwana Yesu amekusaidia na wewe pia upo kati yao wateule. Na kama haupo katika hao wateule, basi nakushauri mapema ya kwamba umpe Yesu Kristo maisha, ili mradi na wewe uingie uwe moja kati ya kundi la kondoo wa Mungu mwenyewe ambao ni wateule wa Mungu aliyekuja katika mwili ambaye ni Yesu Kristo. Mpendwa, leo ninaenda kuzungumzia kuhusiana na sababu 9 kwa nini wateule wa Mungu wanalindwa sana kuliko watu wote duniani. Kwa hiyo kaa na mimi hadi mwisho uweze kupata kiundani kabisa neno hili la Mungu ambayo nimeliweka ndani yangu, nikupe ili mradi ujue ya kwa nini unalindwa au kwa nini mteule yoyote duniani analindwa kuliko mtu yoyote. Mteule analindwa kuliko rais, mteule analindwa kuliko waziri mkuu, mteule analindwa kuliko mtu yoyote ni muhimu, mbunge awe ni mwanajeshi mkuu, analindwa. Analindwa na majeshi ya malaika wengi. Sababu namba 1 ya wateule kulindwa au mteule kulindwa ni kwamba wanapendwa na Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili mradi kila amwaminie yeye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hivyo hapo unaona kwamba ni upendo wa Mungu ambao ulimtoa juu mbinguni kwa ajili ya kutafuta kiumbe kilichopotea ili mradi kiwe kiteule. Kwa hiyo mtu aliye au binadamu tumependwa. Kwa hiyo unapokubali kuokoka au mtu anapokubali kuokoka, mtu huyo anaupokea upendo kamilifu wa Mungu, kama vile wewe unapompenda mtoto wako, kama vile wewe unapompenda mume wako, kama vile wewe unapompenda babako, kama vile unapompenda mpenzi wako yoyote katika maisha. Upo tayari uumie wewe, lakini yeye awe vizuri. Ndivyo hivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu anawapenda watu wake kuliko kitu chochote kile katika hii dunia, ndio maana anawalinda sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu namba 1. Sababu ya pili, wateule humwakilisha Mungu duniani. Mungu yeye ni mtakatifu na ana utukufu mkuu na yeye ni mwema, lakini wanadamu hawawezi wakaona wema wake bila kupitia wateule wa Mungu ambao ameweka duniani. Mungu ameweka wateule duniani, ameweka wateule hao ni watakatifu, watu waliookoka, ili mradi wao wawe ni kama nuru katika ulimwengu huu ya kuonyesha jinsi gani watu wengine inatakiwa waishi. Kwa hiyo Mungu atawalinda hao watu sana, au anawalinda hao watu sana, kwa sababu anajua hao wanamwakilisha yeye. Yaani watu wa mataifa wenye dhambi wakimwangalia mteule anavyoishi wanatamani. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwazingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu ametuweka sisi wateule au ameweka wateule kwa ajili ya kumwakilisha mbele ya watu, kana kwamba watu hata waovu wakiona mwenendo wetu mzuri wamtukuze Mungu kupitia sisi, mpendwa. Kwa hiyo ndio maana tunalindwa kwa ulinzi mkuu kuliko hata kiongozi yoyote duniani. Tunalindwa na majeshi ya malaika wengi. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka watakatifu. Kwa hiyo kila mmoja mtakatifu ambaye ni mteule anapokuwa sehemu yake, majeshi ya Bwana yanakuwepo mahali hapo. Kwa hiyo hiyo ni sababu namba 2 ya kwa nini wateule wanalindwa. Sababu ya 4 ni kwamba wateule ndio watu pekee duniani wanaotuliza hasira ya Mungu. Mungu hapendi kuwaangamiza wanadamu, lakini pia Mungu anamtaka mwanadamu mmoja asimame kwa ajili ya wanadamu wengine. Lakini atapatikanaje mwanadamu huyo isipokuwa kwa neema ya Mungu? Basi ndio maana wokovu ulivyokuja umewachagua wateule ambao ni sisi tuliookoka, na sisi tunalindwa kwa sababu kwa kupitia sisi Mungu hasira zake nyingi za kuangamiza dunia hii kutokana na uovu zinatulizwa. Tunapomwomba Mungu toba, Mungu anasamee, anasamee taifa, anasamee dunia nzima.
Hata kama alitaka kuleta mabaya, yale mabaya yanagairisha. Tunaona hata kipindi kile wana wa Israeli kipindi wamemkosea Mungu, Mungu akamwambia Musa ya kwamba nitafuta hawa watu wote, nitakufanya wewe taifa kubwa Musa, acha niwaue hao wengine. Lakini Musa aliituliza hasira ya Mungu mpaka Mungu akamuelewa Musa. Na vile vile tunaona kwamba hata Samueli anapomwombea msamaha Sauli, mpaka Mungu alitamani kumwangamiza mapema au alitamani kumtoa mapema kwenye kiti cha ufalme, lakini Samueli kulingana alikuwa anamtuliza Mungu hasira, hata Mungu akawa anamwambia Samueli ya kwamba hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Yaani Mungu anasikiliza sana maneno ya wateule. Kwa hiyo mteule ukikaa kimya, Mungu anaangamiza sehemu ambako amekasirika, ila kupitia wewe inatakiwa umtulize Mungu hasira, na ndio maana Mungu anakulinda kwa sababu anajua hata nikikasirika yupo mmoja ambaye ananipoza. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 hadi wa 31, Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba hapa alikosekana mteule ambaye atakayeomba kwa ajili ya taifa, ndio maana Mungu akaangamiza. Lakini Mungu anasema alitafuta lakini hakuona. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kama alitafuta Mungu na hakuona, je, sasa hivi amepata? Kwa hiyo kama amepata atawalinda sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu namba 4 ya kwa nini wateule wanalindwa sana. Sababu ya tano ni kwamba wateule ni walisi watarajiwa wa ufalme wa Mungu. Kama unavyojua ya kwamba katika maisha hata ya kawaida, wazazi wanapokuwa wapo katika ndoa lakini hakuna mtoto, uwaga wanawaza sana ya kwamba sisi tukifa, wakina nani atakaye kuja kulisi mali zetu, wakina nani atakaye kuja kulisi utukufu wetu. Vivyo hivyo mbele za Mungu, Mungu hafi, lakini anataka walisi wa kwenda kuilisi mbingu, atawale pamoja nao, na hao walisi ni watoto wateule ambao wamekubali wokovu wa Yesu Kristo, ili mradi siku ile Yesu atakapokuja kuichukua kanisa lake ambalo ni bibi harusi au ni wateule wake, aende nao mbinguni, wataenda kuchukua nafasi zile mbinguni, watakaa. Biblia inasema atakaa pamoja nao katika kiti cha mkono wa kuume wa Mungu Baba, nao watafanya kuhukumu wote mataifa pamoja na Mungu Mwenyezi, watahukumu wote watu ambao wamekosa, wametenda dhambi duniani. Kwa hiyo wateule wanalindwa kwa sababu ni walisi wa ufalme wa Mungu, na siku ile watafanya wote hukumu pamoja na Mungu kwa ajili ya kuhukumu mataifa ambao wana dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3, Biblia inasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Kwa hiyo unaona kumbe hadi malaika waliokosea watahukumiwa pamoja na wateule, yani watahukumiwa na wateule, wakiwa wateule wakiwa upande wa Mungu mwenyewe. Wale mapepo ambao waliasi, malaika walioasi ambao ni mapepo na majini, yatahukumiwa siku ile na wateule ambao ni sisi watakatifu tuliookoka. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatulinda, kwa sababu sisi ni watu muhimu sana katika kuurithi ufalme wake na kufanya hukumu pamoja naye siku ile ya mwisho. Sababu namba 6 ni kwamba wateule wanalindwa kwa maana wamebeba hatima ya maisha ya watu wengi. Wateule wa dunia hii wapo kwa ajili ya kuhakikisha hatima za watu zinakuwa vizuri katika maisha, ile hatima ambayo Mungu ameikusudia kwa mtu yoyote. Hata kuna wengine ni wabaya, lakini Mungu amewainulia watakatifu ambao ni wateule, ili mradi hatima za wale watu zifike mbali. Wateule wamebeba majibu ya watu wengi sana duniani. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kule unaona kwamba Yusufu yeye alikuwa ni chanzo cha dunia nzima kupona kipindi kile, mpaka wa Mungu alipoonesha yale maono kwa mfalme wa Farao, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Yusufu alikuwa amebeba hekima kwa sababu alikuwa ni mteule, alikuwa anatembea na ulinzi wa Mungu mkubwa na uwepo mkubwa wa Mungu ambao ulimsababisha kuwa na hekima ile, ulimsababisha katika mapito yote magumu aliyopita, hata akauzwa kufa, alitupwa katika shimo, aliuzwa utumwani, alipitia mateso, aliingia gerezani, lakini hakufa. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni mteule wa Mungu. Hata pale kipindi mke wa Potifa alikuwa amemsingizia kwamba alitaka kumbaka, unaona ya kwamba Mungu alimlinda. Haikuwa rahisi. Potifa alikuwa ni mtu mkubwa, Ni alikuwa anataka na majeshi, hata angeweza kumuua Yusufu, lakini hakuweza kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu kwa ajili ya kuokoa dunia nzima kwa kipindi kile, kwa njaa ambayo itakuja ya miaka 7. Kwa hiyo ndio maana unaona ya kwamba wateule duniani wanaishi, wanalindwa sana na wapo wengi, na hata wao wateule wenyewe ndio sisi hapa tuliookoka, ambao sisi tumeshikilia hatima za maisha ya watu wengi katika dunia hii. Kuna watu inatakiwa waje kuwa madaktari, mteule umeshikilia hatima yake, umuombee. Kuna watu inatakiwa waje kuwa mawaziri, maraisi, wewe mteule. Kuna watu inatakiwa waokoke waingie mbinguni, wewe mteule ndio kazi yako, uende kufanya hiyo kazi ya kumwomba Mungu na kuwahubiria ili mradi waingie mbinguni na mahitaji yao mengine duniani yakamilike. Sababu ya saba, wateule wanalindwa kwa sababu wao wanamkumbusha Mungu kutimiza ahadi zake. Hata kipindi Yesu anatarajiwa kuja, kuna watu waliibuka, ni wateule hawa wanaitwa Simeoni na Hana. Hawa waliomba na kusubiri kwa shauku. Hata Simeoni akaweka kiapo ya kwamba, akaweka nadhiri mbele za Mungu kwamba hata kufa mpaka muone mkombozi ambaye ni Mesia Yesu Kristo amezaliwa. Na unaona kwamba alifanikisha kile kitendo. Baada ya Yusufu na Mariamu kumzaa Yesu, alipomgusa akamsifu Mungu, baadaye akasema sasa naweza kufa katika amani, na akafa katika amani. Sasa utajiuliza kwamba kwa nini hakufa huku nyuma? Alikuwa hakufa kwa sababu yeye na Hana walikopo wanaomba, wanamuombea nani? Yesu Kristo, ambaye ilikuwa ni ahadi ya Mungu kuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo Mungu hakuruhusu afe kwa sababu anajua Mungu laiti angeruhusu huyu Simeoni au Hana wafe, inamaanisha kuna mambo yasingeenda vizuri. Wewe jiulize, katika sheria za Wayahudi mtu kupata mimba bila kuoana ilitakiwa pale Mariamu afe, lakini huoni Mariamu akipigwa mawe kwa sababu yale maombi yaliyokopo yameombwa na wale watu yalikopo yamesaidia mpaka wale watu wamekuwa, Mariamu na Yusufu akawa ni wazima na Yesu mwenyewe akawa ni mzima kipindi kile upo mtoto. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni sababu nayo inayosababisha wateule kulindwa. Wanalindwa kwa sababu wao wanamkumbusha Mungu kutimiza ahadi yake. Hata ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6 hadi 7, Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hiyo unaona kwamba hapa wateule wao wanaomba ili mradi Mungu atimize ahadi yake ya kuimarisha watu wake, ikiwa ni watakatifu, ikiwa kutimiza ahadi yake ya wokovu kwa sehemu fulani. Sababu ya nane, wateule wanalindwa kwa sababu wao wanaongoza watu wengi katika njia ya haki. Yaani wanawasababisha watu wafanye mambo yanayompendeza Mungu, wanasababisha watu waokoke. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu anawaagiza wateule ambao ni mimi na wewe tukahubiri Injili, na yeye yupo pamoja na sisi, anatulinda tusipatwe na mabaya ya muovu shetani, ili mradi kuokoa roho za watu wengi zisiende jehanamu zikaingia mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni sababu namba 8, mtumishi wa Mungu, usilale, fanya kazi ya Mungu ukiwa umeteuliwa, umeaminiwa, ili mradi ukathibitike mbele za Mungu, ukawe mteule kweli kweli, usiwe ni kati ya wale walioitwa. Maana neno la Mungu anasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Na wewe kuwa kati ya hao wateule wachache, mtumishi wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu, ili mradi watu wasiende motoni. Amen. Sababu ya 9, wateule wanalindwa kwa maana wao wamebeba ujumbe na maono ya Mungu katika ulimwengu. Duniani tunaenda katika kipindi tofauti tofauti, tunaenda katika nyakati tofauti tofauti ambazo wanadamu wenye akili za kawaida hawawezi wakagundua, lakini wateule wa Mungu wanayajua mambo na nyakati zinazoendelea, na wanajua kusudi la Mungu na lengo lake katika ulimwengu huu kwa wakati husika. Ndio maana Mungu anawalinda ili mradi kuhakikisha ujumbe wake na maono yake ambayo anayo kwa ajili ya ulimwengu yanafika katika dunia kupitia wateule wake. Ndio maana Mungu anawalinda sana wateule. Ukisoma hata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kwa hiyo unaona Yakobo miaka mingi iliyopita Anafanya kuwaambia Israeli wanaye, wana wa Israeli ambaye yeye mwenyewe ni Israeli, anawaambia wanaye ya kwamba kusanyikeni niwaambie atakaowapata siku za mwisho. Utajiuliza mtu yupo huko nyuma lakini anajua atakaoenda kutokea mbele. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna ujumbe wa Mungu na maono ya Mungu ambayo Mungu anataka yafikie vizazi vyake, ambako unaona hata anavyotabiri kwenye sura hiyo hiyo 49 mstari wa 10, Biblia inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa atamtii. Kwa hiyo hapa anatabiria ukuu katika kabila la Yuda. Ndio maana unaona wafalme wengi waliotoka katika kabila la Yuda walimpendeza Mungu, akiwemo Daudi kutoka katika kabila la Yuda. Ndio maana hata Yesu mwenyewe ambaye ndio mwenye miliki ya ulimwengu, ambaye mataifa atamtii, ambaye ndio Mungu mkuu, anakuja kutoka katika kabila la Yuda. Ndio maana Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Lakini aliyetabiri ni nani? Mwenye maono ambaye ni mteule alikuwa ni Yakobo, ambaye ndio Israeli mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio sababu unaona kwamba wateule tunalindwa sana, kwa sababu tumebeba maono ya Mungu. Kwa hiyo tuhakikishe yale maono watu wanayajua, ili madi mambo yawekwe wazi. Kama mtu anaamua kufanya dhambi, anafanya dhambi, lakini anajua mwisho wangu mimi ni upi. Na kama anatenda mema, atende mema, lakini anajua mwisho wake ni upi. Alishaambiwa na mapenzi ya Mungu kwake yametimia. Mpendwa, kwa leo ndio hizo sababu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili madi kupata maono mengine na jumbe zingine ambazo Mungu atanipa. Amina.